So kwanza kabisa tunataka kujua kipindi cha uhai wake, kipindi cha uhai wake alikuwa ni mtoto wa aina gani na ukuaji wake pia ulikuwa vipi?
Yaani ni mtoto mtundu, mchekeshaji, mwenye kupenda watu, yani alikuwa na mtu wa furaha kabisa.
Tumesema kwamba Ngwea ni mtu ambaye alikuwaga hawezi amini, akikasirika basi ukikiri kosa lako ilikuwa ni rahisi kuweza ya kukusamehe.
Limeisha, limeisha.
So mama anakuambia Ngwea alikuwa ni mtoto fulani hivi mchekeshaji. Yaani ukikaa na Ngwea huwezi kuboreka, huwezi kukereka, si unanielewa vizuri?
Yep.
Lakini pia nataka kujua ni vitu gani ilikuwa ngumu kumkuta Albert Mangwair anavifanya enzi za utoto wake.
Yaani kwanza alikuwa hapendi tuseme utani utani usiokuwa na maana, yaani ukimtania kama hajalifurahia, yani mnakuwa mwelewani kabisa.
Utani usiokuwa na msingi, utani ambao hauna maana, mnaweza mkazinguana na Ngwea. Ni wakati gani uligundua kipaji chake cha kuimba?
Ni kipindi wakati nadhani akiwa kati ya darasa la pili au la tatu na la nne, majirani walikuwa na sherehe yao ya harusi. Sasa siku hiyo akawa anacheza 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 mpaka wanampa hela, basi kenyewe kanafurahi kweli. Nikajua mtoto anapenda kweli mziki huyu, yaani akisikia tu, lakini kwa majirani tu ambao tuko jirani. Alikuwa yani unaweza kukuta kwanza amekaa peke yake anajificha. Sasa ukimfuatilia unakuta huyu ana kipaji aidha ni cha muziki, lakini yeye hatamki.
Okay. Na nataka kujua pia ni vitu gani alikuwa anaviongea mara kwa mara kwako kama mama yake.
Alikuwa anasema, mama, mimi napenda, yani Mungu anisaidie nitakapofanikiwa nitapiga hatua katika mziki, nihakikishe mama yangu na wewe upate shida, kama niweze tu hata kutengeneza hapa nyumbani pale vizuri, yani tukiwa wote, yani wote tufurahie, wazazi pamoja na ndugu zangu.
Kitu kikubwa au ndoto yake ambayo alikuwa nao siku zote ni kutamani kutengeneza mazingira mazuri ya nyumbani kwao, sehemu ambapo familia yake inaishi, ili waweze kuishi sehemu ambayo iko vizuri, ina hadhi, sio unanielewa vizuri. Na pia vitu gani alikuwa apendezwi navyo zaidi hasa katika ukuaji wake?
Katika ukuaji wake ndio kama hivyo, kukaa makundi makundi, yeye alikuwa apende. Huwezi ukakuta eti kakaa labda na makundi vijana ukasema Albert pale kafanya hivi wala nini, hapana. Yaani hicho ndio nilikuwa kusema kweli, nilikuwa namshukuru Mungu.
Na okay. Na kitu gani alishawahi kukufanyia kama mzazi na hutokuja kukisahau na imebaki kama kumbukumbu kwako?
Ni upendo tu ule wa kwamba kila wakati yani akisafiri akirudi lazima kuna kizawadi chochote ananiletea. Sasa vipo ambapo nasema hiki alileta Albert, hiki alifanya hivi, basi safiri akirudi lazima kuna kitu ambacho tutaachiwa hapo nyumbani kama kumbukumbu pia kifamilia.
Okay. Na anataka kujua ushauri gani mkubwa alishawahi kukuomba kwako kama mzazi?
Alikuwa kwa sababu anajua mimi mama yake ndio hivyo, napenda sana ibada. Mama usisahau kuniombea, mama usisahau kuniombea na kuomba sana mama, unajua kazi zetu hizi ni ngumu. Basi ndio hivyo, kwa sababu alikuwa ananiomba na mimi nisingeweza kusahau katika sala. Kama mzazi, yani mimi kama mimi nilikuwa namtia moyo sana, ila baba inawezekana alikuwa anaona kama labda huo muziki kwa vijana, muziki sijui wa vijana haufai sijui nini, lakini mara nyingi akawa ananitaka mimi ushauri, namwambia wewe usikate tamaa, kama umejaliwa hicho kipaji endelea, mimi naendelea kukuombea, hata baba yako baadaye atakuja kuona sawa.
Na okay. So design kama mzee alikuwa kama haelewi hivi kile ambacho mwanae anakifanya, si unaelewa vizuri. Pengine kwa wakati ule alikuwa anaona labda ni mambo ya uhuni, muziki hauwezi kumpa pesa, so it's better akasoma na vitu kama hivyo.
Unamieyushio.
Lakini kwa mama alikuwa ndo kama kimbilio lake, na mwisho wa siku mzee akaja kuelewa kile ambacho ilikuwa ni ndoto ya kijana wake. Na anataka kujua pia mara ya mwisho kuongea na Ngwea ni kitu gani unakikumbuka alikuambia kama mama yake?
Kwa mara ya mwisho kabla alisema tu, mama, ngoja naenda kwanza safari, nikirudi safari naona mambo yangu yakiwa vizuri mwenyewe utakuja kufurahi. Ndio alikuwa amesema. Nikasema basi Mungu akubariki mwanangu, ili akuongoze katika safari yako uweze kufanikiwa na kile unachokitarajia, tuweze kuja kuwa pamoja ili uweze kutenda kila ambacho umekiwazia.
So ilikuwa ni mara ya mwisho wakati Albert anamwambia mama yake kwamba akirudi atafurahi, lakini furaha ikageuka kwa namna nyingine, si unanielewa vizuri. Wanasemaga sisi binadamu sometimes tunapanga vitu vyetu, lakini kumbe Mungu anakuwa na mipango yake mingine ambayo ameipanga juu yetu. Si unaelewa vizuri? Na ndio maana wanasemaga kwamba tungekuwa tunajua ya mbeleni, pengine hata hiyo safari yenyewe asingena.
Yep. Kabisa.
Mimi siendi bana, kuna kitu hiki kitatokea, lakini kwa sababu ni fumbo na unakuwa hujui, ndio maana unaweza ukatoa ahadi nyingi na mwisho wa siku haziwezi kuwa vile ambavyo ulikuwa umepanga. Cha mwisho kabisa, nataka kujua mama, unatamani kuongea kitu gani kwa, au unatamani kusema kitu gani leo ikiwa ni siku ambayo tunamwenzi Albert Mangwair, lakini pia tunaendelea kuishi muziki wake?
Kwa ujumla, kutokana na Albert, mashabiki au wa Tanzania, kwanza nilishukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kushiriki vizuri kwa ajili yake, na wengi walikuwa wanapenda nyimbo zake. Unaweza ukakuta wimbo umetoka, mimi sijui, unakuta mtu anakuja kuniambia mwanao ametoa wimbo, basi nikaona hawa ni wenzangu. Na kwa Watanzania ninatoa shukrani nyingi sana kwa wote ambao mnamkumbuka pamoja na nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu naamini mko pamoja nami katika swala la kumkumbuka Albert, na Mungu awazidishie.
The Switch.